Yetu tutaweka sufuria yetu, pani yetu kwenye moto, tutaingiza samli and then tutatia mix yetu kwenye pan. Hakikisha moto wako kwanza uwe wa kiasi, usiwe mkubwa wala mdogo. Kisha napenda kutumia spatula kwa sababu zisije zikafanya madonge makubwa makubwa. Utachanganya mchanganyiko wako wa samli na zile ingredients nyingine mpaka utakapoona zishachanganyika vizuri, then utatumia mwiko. Sasa hivi kama mnavyoona samli imeshayayuka yote na zishaanza kubadilika. Utaendelea kukoroga kwa spatula hii mpaka zikishakutana brown kabisa, then ndo utatumia mwiko kukorogea. Na upishi huu wa kashata za mayai ni vizuri kutumia non-stick sufuria ile ya non-stick kwa sababu zinaganda chini, zinashikana chini. Kwa hivyo ukitumia non-stick ni vizuri. Imeshaanza kuwa nzito kama mnavyoiona. Utaendelea kukoroga, usiachie mkono. Unaweza kutumia mwiko. Hapa unaweza ukaanza kutumia mwiko kwa sababu tayari imeshajishika. Kama mnavyoziona zimeshaanza kujishika kabisa. Unaendelea kukoroga, utakoroga mpaka ukiziona zinaanza kuwa brown. Aidha upunguze moto au uwe makini sana kwenye kukoroga, kwa sababu kashata za mayai zinapendeza sawa ziwe brown, lakini haipendezi ziwe tena ziungue mpaka ladha yake inakuwa tofauti yani. Kwa hiyo utaendelea kukoroga mpaka utakapoziona sasa hivi ni tayari. Haya, kashata zetu zimeshaanza kushikana kama mnavyoziona na zishaanza kubadilika rangi. Tutaendelea kukoroga mpaka ziturn brown kabisa. Kama mnavyoziona kashata zetu zimeshaanza kuturn brown. Iko brown, utaendelea kukoroga na kama mnavyoziona hazina mafuta mengi, kwa hivyo huna haja kumida mafuta kutokana na vipimo. Ukipima vipimo ukapata exactly vipimo ambavyo vinatakiwa kwenye mayai, kwa hiyo huna haja kutoa mafuta. Ukiwa umetia mafuta mengi, ikifika stage hii unaweza ukayagida mafuta ili kashata zako zisiwe na mafuta mengi. Utaendelea kukoroga na hapa kashata zimeshakuwa brown, ziko tayari. Utazitoa, utatafuta aidha tray au sahani, utazitia, utazipanga vizuri, utazikata.
يا حبيبي.
Kama unavyoziona kashata zetu ziko tayari, hazina mafuta, hazina unyevunyevu wa maji. Kwa hiyo hapa tena utazitoa, utaziweka kwenye tray yako tayari kwa kukata.
يا حبيبي الليل والسماء ونجومه قمره قمره صغره، وانت وانا يا حبيبي انا يا حياتي انا. يا حبيبي يا حبيبي.